Tunashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya leo ambayo ametupatia kufika kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kuomba na kutafakari neno lake na vile ambavyo Mungu anatamani kutuhudumia. Inategemea na namna ambavyo tumekwenda kujiandaa rohoni na mwilini. Nami natamani tu tujiunganishe na siku ya leo kwa maneno haya, tukisema wote tu pamoja kwamba leo ni siku ya pili. Barikiwe wewe uliyenielewa. Leo ni siku ya pili katika siku 8 ambazo Mungu ametupatia. Najiunganisha na siku ya leo, najiunganisha na nguvu ya leo, najiunganisha na ufalme wa Mungu, najiunganisha na ufunuo wa leo, najiunganisha na somo la leo. Ee Mungu, lile ambalo unakusudia kuliachilia ndani yangu lipate nafasi, lipate nafasi kwa jina la Yesu. Shetani asiondoe cha kwangu, asiondoe muujiza wangu, asiondoe wokovu wangu, bali Mungu ukajipatie kile kilicho cha kwangu kwa jina la Yesu. Unapokuwepo kwenye eneo hili, jitahidi sana kuomba. Jitahidi sana kuomba wewe mwenyewe binafsi. Inawezekana usinielewe sasa hivi, utakuja kunielewa mbeleni. Jitahidi sana kuomba. Kuna hali ambayo sio ya kawaida katika ulimwengu wa roho ambayo inaendelea, sio tu hapa, kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa ajili ya kunyonya nguvu ya Mungu ya uhalisia ndani ya watu. Kwa hiyo jitahidi sana mahali unapokuwepo kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu na kuomba. Jitahidi sana kuomba wewe mwenyewe, na kiwango ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya hayo mashambulizi ni kikubwa kuliko kiwango ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupambana na hizo roho. Narudia tena, jitahidi sana kukaa kwenye maombi. Hata unaposikia neno, jitahidi sana kukaa kwenye maombi. Unapokuwa nyumbani, jitahidi sana kukaa kwenye maombi. Unapokuwa ofisini, jitahidi sana kukaa kwenye maombi. Hata ukiwa unafanya shughuli zako za kawaida, endelea kutamka tu neno, endelea kutamka tu neno, ili Mungu wa mbinguni aendelee kudhihirisha ukuu wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni kile kinachosema nguvu ya ufalme wa Mungu na misingi ya kuongezeka kimwili na kiroho. Nguvu ya ufalme wa Mungu na misingi ya kuongezeka kiroho na kimwili. Na kama unakumbuka siku ile ya jana tulikwenda kuzungumzia juu ya ongezeko, na kuna vitu kadhaa ambavyo Kanoni aliendelea kuviongea hapa, na mimi jana niliendelea kuzungumzia juu ya sheria, mfumo wa sheria ambao unaoweza ukasababisha wewe kufanikiwa au kuongezeka, au mfumo huo wa sheria unaweza ukasababisha usifanikiwe au usiongezeke. Ili nitegemea hiyo sheria, sheria inayosimamia kuongezeka kutoka kwa Mungu.
Sheria ambayo inayokwenda kutengenezwa kuzuia ongezeko kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima kunakuwa na mifumo miwili ya sheria. Sasa mara nyingi sana shetani akishaona ameshindwa kwenye vile ambavyo anaachilia kwako, anakwenda kwenye mfumo wa sheria. Sasa sitaki kukaa sana hapo, nataka twende kwenye msingi wa somo lenyewe ambalo tunataka tuanze kuweka msingi siku ya leo. Alafu hivyo vingine kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia, tutaendelea kuviongelea kidogo kidogo ili uweze kuvielewa na viweze kukusaidia kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:3, sikiza basi ee Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Tunapozungumzia juu ya nguvu ya ufalme wa Mungu, nataka tusome kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na ule mstari wa 33. Alafu tutaangalia kitabu cha Luka mstari wa 12 na ule mstari wa sura ya 12 mstari wa 31. Luka.
Hauwezi ukataka kitu bila kwenda katika mchakato wa kukipata. Ili uweze kukipata lazima uanze mchakato wa kukipata. Mchakato wa kukipata ukoje? Mchakato wa kupata ufalme wa Mungu ukoje? Maanake anapozungumzia juu ya utafuteni, bali utafuteni.
Wewe unajifunza nini? Maana yake ufalme wa Mungu hauji. Maana yake ufalme wa Mungu lazima utafute.
Sio kibadilike tu kwako, kibadilike mpaka kwenye eneo ambalo upo. Ufalme ambao uko ndani yako. Maana sio kwamba hawatakuwepo, watakuwepo, lakini watakapojipanga kwa ajili ya kupambana na ule ufalme. Ufalme upi? Ufalme wa Mungu uliopo ndani yako. Maana yake ule ufalme ambao umekwenda kudhihirishwa ndani yako, utakapoinuka ufalme mwingine, sikiliza kitakachotokea. Kuna vita unapigana nayo wewe pasipo kuijua, ni kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ipo ndani yako ambayo yenyewe inakwenda kupambana na ile vita na ule ufalme na ule utawala ambao unainuka kwa ajili ya kupambana na wewe. Wanafikiri ya kwamba wanapambana na wewe, hawapambani na wewe, wanapambana na kile ambacho kipo ndani yako, kinachokutambulisha, kinachotambulisha ofisi yako, kinachotambulisha eneo lako, kinachotambulisha biashara yako, kinachotambulisha ndoa yako, kinachotambulisha uzao wako. Maana wakati wanapambana na hivyo vitu, wewe unakuwa umekaa pembeni. Vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Wewe unabaki pembeni. Ufalme ukiwepo, ufalme ndio unaopambana na ufalme mwingine. Maadui watapambana na wewe, lakini hawatapambana na wewe. Wanapambana na kile kilichopo ndani yako, na kile kilichopo ndani yako maana yake ni nini? Watakapopambana nacho, wao hawajui kwamba wewe umekaa mastarehe.
Hao kimsingi hauna nguvu. Hauna nguvu. Na unaweza kuondolewa. Unaweza kuondolewa na kina nani? Unaweza kuondolewa na wale waliokuweka. Ni kina nani? Watu. Utawala wa kidemokrasia unaweza kuondolewa tu kwa maandamano. Watu wakiandamana nchi nzima hapo wakasema tumtaki rais. Nchi nzima, mikoa yote wanasema hatumtaki nani? Uwe na uhakika haitapita wiki moja. Mkuu wa majeshi atamuita, sasa sikiliza bwana. Au sikiliza rais. Jiuzuru. Kwa nini ajiuzuru? Kuna maandamano. Walioandamana kina nani? Ni watu. Na waliokuweka ni nani? Kwa maana yake utawala wa kidemokrasia muda wote unaweza kuondolewa. Watu wengi sana wanafikiri demokrasia
Ndio maana tunapozungumzia juu ya ufalme, tunazungumzia ufalme wenye uwezo, wenye nguvu ya kufanya mambo yote. Utawala wa kidemokrasia unaweza kuhojiwa. Utawala wa kidemokrasia unaweza kuhojiwa na watu mbalimbali. Unaweza kuhojiwa na maana utawala wa kifalme, watu, vitu, mali, vyote viko chini ya, ni mali ya mfalme. Sawa. Sasa angalia utawala wa kifalme na utawala wa kidemokrasia. Nikuulize swali. Kati ya utawala wa kidemokrasia na utawala wa kifalme, upi wenye migogoro? Ushawahi kuona kwa mfalme Mswati, pamoja kuwa anaoa wanawake 20 kila mwaka, kila mwaka anaoa mamisi. Ushawahi kuona wameandamana kuhusu ya ufalme? Ushawahi kuona taifa linaloongozwa kifalme watu wameandamana? Kwa nini? Hauruhusu. Ule ni utawala wa kimungu. Ni utawala wa kimungu. Kuna kama ni utawala wa kimungu, kuna ile heshima. Hata kama mfalme anafanya madudu, lakini ile heshima ya neno la kifalme limekuja kudhoofisha roho zote za kupindua. Kwa hiyo mataifa yanayotawaliwa kifalme hayana migogoro, ila mataifa yanayotawaliwa kidemokrasia yana nini? Yana migogoro. Kwa nini nazungumzia hiki kitu? Maana tunapouita ufalme wa Mungu, tunapoita ufalme wa Mungu, maana nafasi ambayo tunayo, tunapewa uwezo wa vitu vyote, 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 vitu vyote. Kwa nini? Ndiyo nafasi, ndiyo mfumo ambao Mungu ameuweka. Maana ukisimama kwenye nafasi ya kifalme, maana vitu vyote, watu wote, mali zote zinakuwa chini ya nani? Chini ya mfalme. Haviwi chini ya rais, haviwi chini ya waziri, haviwi chini ya mbunge, haviwi chini ya diwani, vinakuwa chini ya mfalme. Na wewe ukisimama kwenye nafasi yako kama mfalme, ukitembea Manzese, Manzese yote iko chini yako. Kwa nini? Uliyekanyaga hapo ni mfalme. Ukienda ofisini, maana vile vitu vinakuwa chini yako. Kwa nini? Uliokaa hapo kwenye ofisi, wewe umeketi kwenye nafasi ya kifalme. Maana ule uwezo na ile mamlaka na ile ambayo ipo ndani yako itaenda kuapply kwenye maeneo yote. Kwa nini? Umekaa kwenye nafasi ya kifalme, haujakaa kwenye nafasi ya kidemokrasia.
Ufalme hakuna kufanikiwa. Nje ya ufalme wa Mungu hakuna kuongezeka. Utaongezeka kama ndani yako umeamua kukaa ndani ya ufalme, kwa sababu kuna ufalme mwingine nao unatamani kukuondoa kwenye hiyo position. Kuna ufalme mwingine nao unatamani kupiga hiyo familia yako, kwa sababu wakiangalia wanaona wewe unazidi kuinuka. Na nataka nikupe siri, kinachomuinua mtu ni kukaa ndani ya ufalme. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikashangaa, inakuwaje? Kumbe Mungu mahali popote ambapo watu wanamuita yeye anashuka. Na hii sio dini mpya, hatukuhubiria habari za dini mpya. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, kama mnataka kuomba basi salini hivi: Baba yetu, ufalme wako uje. Nataka niseme na wewe, ni wiki ya kurudisha tena ufalme. Wewe unajua wapi ulijitenga na huo ufalme wa Bwana. Wewe unajua wapi pamekuchelewesha. Mnaonielewa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni kitu kingine, huwezi kuelewa sana, lakini utaelewa kwenye wiki. Mimi Mungu aliponipa nafasi na mtumishi huyu kutembea katika ulimwengu wa roho kujifunza somo la ufalme, watu tunaingia tunafanya huduma, Mungu anaachilia neema. Na mimi nataka nikwambie, Mungu anafanya kazi na mtu yeyote yule aliye
Tulipokosea ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Mbona tulikuwa tunakuja kwenye vipindi? Mbona tulikuwa tunakuja kwenye kwaya kwa wingi? Ni wapi? Mbona hapa tulikuwa tunapokea uponyaji? Ni wapi? Mbona hapa tulikuwa na neema kubwa? Ni wapi? Mbona biashara zilikuwa zinasonga? Sasa ni nini? Mbona mambo mengine yalikuwa naenda? Ni wapi? Na mimi nataka nikupe jibu, usihangaike. Mwambie Bwana, ninahitaji msaada wako tena. Ninahitaji kusonga kwa upya tena. Mwambie jirani yako, unamuelewa kweli mchungaji? Mguse tu, mwambie unamuelewa kweli. Bwana asifiwe. Nilipokuwa namtazama Yabesi, nilisikia huzuni, unajua. Nilisikia huzuni. Huyu jamaa ametungwa na jina. Huyu jamaa kila akitembea ni jina. Yaani ni jina. Na Mungu ashukuriwe yeye anayeweza kurehemu. Ashukuriwe Mungu anayeweza kutengeneza historia mpya. Biblia inasema Mungu alibadilisha historia ya kuitwa huzuni akawa kimbilio la kiuchumi, akawa kimbilio la baraka. Maana Mungu akamjalia sawasawa na hitaji la moyo wake. Niko hapa kukutamkia baraka tena. Kile ambacho kilikufa kilikupa huzuni, itisha ufalme wa Bwana ukae ndani yako, kitaamka tena na kusonga. Kule ofisi ambako hata uko tayari kuacha kazi, ambayo umefanya kazi kule ofisini hujawahi kuendelea kwa chochote, wanaofanya vitu vya kawaida tu wanasonga. Wala usinungunike tena. Ni wakati wa kusema Bwana, ninatamani ufalme wa kwako. Hakutaka kukaa kwenye huzuni ya moyo. Na mimi niko hapa kusema, yako mambo usiyaweke moyoni. Yako mambo ukikumbuka unaumia na huna majibu. Msogezee Bwana anayeweza kutengeneza tena. Yako mambo umefanyiwa kiukweli, yani kiukweli anatesa, na yamkini unasema wewe hujui tu ninavyoumia. Mimi niko hapa kusema na wewe, bado yeye pekee anayeweza kuleta tumaini jipya ni kumsogelea Mungu kwenye msalaba, ni kumwambia Bwana, wewe ujuae, uchunguzae moyoni, ujuae kesho yangu, ninahitaji tena kuvuka. Mnaonielewa nipungieni mikono mkisema amen. Nikwambie tu, na mambo mawili hapa, tuingie kwenye maombi. Mambo mawili tu hapa, twende kwenye maombi. Hivi unajua kwa nini watu wengi wana ufalme ndani yao, washaupokea lakini hawasongi? Hivi unajua? Hivi umeshajiuliza ni kwa nini? Tutachambua zaidi kesho. Kesho tutachambua zaidi. Kesho tutakaa kwenye ufalme hapo uone. Hapo ndo kwenye siri ya kufunguliwa kote, ufalme. Na kesho tutakuwa na muda kujitathmini zaidi. Hivi kwenye ufalme mimi nimefiti sawa sawa? Na baba amesema vizuri sana. Unaweza ukawa mtumishi na uko ndani ya ufalme, hauko. Hivi unajua ni kwa nini watu wengi tumebatizwa na tunaingia kwenye maombi na tunaomba lakini hatufanikiwi? Hivi unajua ni kwa nini? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Ushawahi kufikiri kabisa ni kwa namna gani? Kwa nini? Mimi na mambo mawili hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Jambo la kwanza nikupe siri. Jambo la kwanza, watu wengi wanaingia kwenye maombi na wako kwenye imani, ila hawajuagi exactly wanataka Mungu afanye nini kwa wakati huo ili wavuke. Hawajuagi. Yaani ile specifically. Hakwenda tu kusema Mungu, unajua mimi ndio huzuni. Unajua Mungu mimi nimeteseka na hizi huzuni. Baba mimi unanijua. Hata akapiga na makelele, Mungu we, asingevuka, lakini alikuwa na target anazozilenga. Na mimi niko hapa kukukumbusha, weka target yako sawa sawa, maana kuna baraka kwenye hili juma. Weka unataka nini? Unapoingia kwenye maombi, nyoka unataka nini Mungu afanye? Watu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Tamani Mungu akufungue. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yabesi alimwambia Mungu, Mungu, nimekaa kwenye ufalme, hatua ninayoiomba kwako, baada ya mimi kusogea kwenye ufalme, niongezee hiki, niongezee hapa. Niko hapa kukukumbusha, hakikisha utapiga kwenye target unapoingia kwenye maombi. Kuna wengine hawajajua nyumba tu na mtaa unaokaa ndio umefungwa kwa ajili yako. Unapoingia kwenye maombi, mwambie Bwana, mimi kila ninapopanda nikiwa hapa sifanikiwi, ninaomba achilia wingu hapa. Unashangaa Mungu anafungua ule mtaa, funguo kacha, unasema nishavuka, sasa napiga hatua nyingine.
Shamba unakolima yuko mbukulaji. Mwambie Mungu, mimi ninalima sana. Kwenye hili shamba kuna huyu anayechukua mazao anayaleta kwake. Mwambie Mungu, biashara ninayofanya ule mtani kama sielewi. Mbona vitumbua vya wenzangu vinaisha, vyangu vinabaki? Mbona wengine duka lile lile la kwangu hawalioni, wanapitaga hapa tu, na vitu ndo vile vile ninavyouza. Ninaomba ufungue hapa. Mwambie Mungu kiukweli, mimi hili ndo nalileta kwako. Piga kwa usahihi, unataka nini? Bwana asifiwe. Msingi mkubwa wa kutusaidia kuvuka kesho tunapoendelea, litakuwa msingi mzuri wa kuvuka. Unaposogea kwenye ufalme, usiende na nafasi yako, usibebe na umaarufu wako, usiingie ukaanza kusema Mungu, unajua mimi na mimi pale naweza nikamzimia, kwa hiyo kumbuka hapa. Nenda tu mwambie Mungu, wewe unanijua mimi kabisa, madhaifu yangu unayajua, kwa sababu ulikonitoa kule unajua namna ambavyo mimi bure kabisa, wewe unajua, yaani namna ambavyo madhaifu wewe unajua. Ninakusihi hapa, kuna watu wengi tunawahurumia, tukisema tuombe, anaomba huko asema baba, afu anafungua macho, akiona kuna mtu anaomba sema hey, jamani, hey. Alafu akiona kama watu wanamwangalia na mkono, au anageuka anaangalia, hey, nani ana shida? Yaani ni kama anaona wenzake wana shida. Sema baadaye anaweza kuuliza, wewe kwani una shida gani mwenzetu, mbona ulikuwa unalia? Wewe sikiliza, mtu akilia hapa mwache alie, hakulilii wewe, kaja kumlilia Mungu, hajaja nyumbani kwako. Hapa tunapoingia kwenye maombi tunamtafuta Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na muumini wangu mmoja pale alikuja akakuta watu wanaomba, tuna chumba cha maombi power room. Akaja kuniambia, mbona watu wanalia mchungaji, hebu wana shida gani? Moyo namwambia ungejua na mimi naliaga huko usingesema. Kwa sababu watu tunaenda na shida zetu kwa Mungu kumwambia Mungu, sija kulilia wewe. Na mimi nina heshima zangu, lakini nikifika kwa Mungu mimi ni nothing in wewe. Mimi nipungue. Simama tuombe.